Siku ya Wanawake imeadhimishwa huku wanawake wengi wakisherehekea kwa njia mbalimbali.
Humu nchini, baadhi walitathmini hatua zilizopigwa katika taifa kuhusiana na masuala ya usawa wa kijinsia na masuala ya uwezeshaji wa wanawake na wasichana. Fatuma Mbugu na taarifa hiyo.
Tukianza katika kaunti ya Nairobi, wanawake waliadhimisha siku hii kwa kufanya maandamano kupiga vita ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake humu nchini. Wanawake hawa walidai wanawake wasiopungua 24 wameuawa katika kipindi cha mwezi mmoja. Wauguzi katika hospitali ya Machakos Level 5 pia hawakuachwa nyuma. Walitoa mafunzo kwa wanawake kuhusu mbinu salama za kujihusisha na ngono. Wakiongozwa na waziri wa afya wa Machakos, walisema usawa wa jinsia unafaa kuzingatiwa katika sekta zote. Walianzisha kampeni ya uguzi sasa kuhamasisha kina mama wajawazito na wale wanaonyonyesha jinsi ya kuhakikisha wanakuwa na afya bora. Katika kaunti ya Taita Taveta, wanawake waliadhimisha siku hii kwa kukimbia kilomita 2 kama sehemu ya maandalizi ya mbio za mke wa rais ambazo zitakuwa Jumapili Nairobi. Hata hivyo, wametaka kuhakikishiwa usalama wao kufuatia ongezeko la visa vya ubakaji katika kaunti. Aidha, kulitolewa mwito kwa jamii kusaidia wanaoishi na ulemavu. Katika kaunti ya Homa Bay, wanawake walitaka wazazi watoe mafunzo kwa wana wao kuhusiana na mbinu za mapema na athari zake. Vilevile wazazi walilaumiwa kwa kuchukua hongo kutoka kwa washukiwa wanaowatunga mimba wasichana wao ili waachiliwe. Wanawake pia walipendekeza waendeshaji bodaboda ambao ni washukiwa wakuu wapewe mafunzo pamoja na wanafunzi ili wajue umuhimu wa masomo. Viongozi wanawake kutoka kaunti ya Mombasa pia walishiriki maandamano kufuatia changamoto wanazozipitia kama wanawake. Wengi wao wanadai kuchoshwa na dhulma wanazozipata katika familia, maeneo ya kazi na hata katika mihadhara. Walidai kuwa wana haki sawa na wanaume na wanafaa kupewa kipaumbele ili kuokolewa kutoka katika utumwa mamboleo. Pia walitaka maafisa wa polisi na mahakimu kupewa mafunzo ya jinsi ya kushughulikia kesi zinazohusu dhuluma dhidi ya mwanamke. Leo ikiwa ni maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, lengo kuu ikiwa kukuza na kudumisha utu, heshima na haki msingi za wanawake katika familia, maeneo ya kazi na hata katika hadhara. Sokoni kazi inaendelea huku wanawake wakiendelea kupigania haki zao kwa njia mbalimbali. Fatma Bugu, NTV.